Ya, ebana inakuwa vipi Mwanahabari 254 na Shampuz Media, achia mbali Fresh Podcast na Bonga Tube Media. Tunajaribu kuongelelea vitu vingi ambavyo vinafanyika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siku ya leo naweza sema niko na bahati zaidi ya mtende. Nimepata nafasi ya kusemezana na bingwa huyu ambaye anajulikana kama Shaban Francis. Mzee mzee, Safi.
Inakuwaje? Uko fresh barida.
Fresh barida baba.
Episode nyingine safi.
Kabisa.
Another new episode. Wale wa kizungu, wale wa kimombo.
Muhimu sana. Another new episode.
Another new episode. Another new banger. Wasanii hao lakini.
Okay. Stories zikoje?
Story safi. Of course tunaona stories za trendy, mambo mengi sana of course.
Naam.
Siku hizi kila kitu, kila day kuna mambo mapya. Yaani hata sio kila siku. After every 1 hour kuna, not even hour, every minute kuna kitu kipya kinafanyika. Of course kama ni kwa industry ya muziki, kwa community, kwa jamii, kwa nini, kila kitu of course.
Naam.
Kitu kipya kinafanyika kila siku. Of course man.
Bana, kuna story kuhusu Boniface Mwangi na mwanadada ambaye anajulikana kama Agatha.
Boniface Mwangi.
Agatha ni raia wa Uganda.
Anasema Agatha Atuhaire.
Atuhairime, Atuhaire kitu kama hicho.
Jina hiyo hiyo hiyo. Jina ngumu.
Jina lake lina sound kama watu sana sana wa Rwanda kule.
Watu wa Rwanda ama watu wa Zabe.
Naam. Sasa Agatha na Boniface Mwangi, kumbuko ya kuwa kesi ya Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa upinzani nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi yake bado iko pale mahakamani Kisutu, Dar es Salaam.
Okay.
Sasa ni kesi ya uhaini, na kwa mujibu wa katiba ya nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukipatikana hatiani kama ni uhaini itakuwa nini?
Kifungo nadhani maisha.
Unanyongwa hadi kufa.
Unanyongwa?
Ni kunyongwa.
Kifo ni kinyongo, sio kifo, unanyongwa kabisa.
Yes.
Yep.
Ambapo Tundu Lissu ametoa malalamiko kadhaa. Juzi juzi amedai ya kuwa kulikuwa na njama ya kumwekea sumu kwenye chakula.
Yep.
Alafu pia akalalamika mahakamani, anasema kuwa amewekwa pamoja na death row inmates.
Death row inmates.
Unajua death row inmates ni wale ambao wanasubiri tu kunyongwa.
Oh, tayari washahukumiwa kwamba wao ni wanasubiri.
Tayari wameshahukumiwa.
Na yeye bado hajahukumiwa by the of course.
Yeye bado hajahukumiwa, lakini sasa amewekwa na wale.
Yeah.
Sasa Boniface Mwangi na wanaharakati kutoka nchini Kenya wakina Martha Karua, jaji mstaafu Willy Mutunga, Hussein Khalid, mwanadada Hanifa, kuna mwanadada fulani anaitwa Lynn Ngugi.
Nampata,
Sasa walikuwa na njama kufika nchini Tanzania.
Kwenda kumsaidia kumuokoa.
Kwenda tu kusikiza kesi, unaona.
Kwenda kusikiza ile kesi of course. Yeah, sure.
Sasa vile walifika kule ni kama walizuiliwa na asasi za kiusalama. Lakini Boniface Mwangi na mwanadada Agatha ni kama kuna vile walipenya penya wakajipata, wakafika.
Wakafika. Oh, by the cause of course wale.
Lakini si ati walifika mahakamani, walifika katika hoteli fulani Tanzania.
Tanzania. Okay.
Sasa pale hotelini Boniface Mwangi, maafisa wa jeshi la polisi wakaenda kumchukua nini vitu kama hivyo. Ikafika mahala fulani Boniface Mwangi akatekwa, Agatha pia akatekwa, na anasema kuwa waliteswa. Unaona, hadi Boniface Mwangi anasema alilawitiwa kitu kama hicho.
Okay. Alilawitiwa, lawitiwa kimpango hivi.
Unaona. Mwanadada Agatha pia alikuwa anadai ya kuwa alinajisiwa, kufanywa hivyo vitu vyote, unaona.
Aha. Yep.
Sasa kuna stories ama kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Tunaweza sema nyuma ya pazia. Kwa maana kuna stories ya kuwa Boniface Mwangi na mwanadada Agatha wameshtaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Ni katika mahakama ya
Mahakama ya EACC. Jina ndefu sana.
East Africa Community.
East African Community sijui nini na nini. EACC yani. Hiyo mahakama ya EACC nadhani wameishtaki huko. Yep.
Kwa hiyo wanadai fidia
EACC. Wanadai fidia ya 129.1 million Kenyan shilling.
Kenya shillings.
Pesa safi sana hiyo.
Hiyo ni hela ndefu. 29 21.
21 laki 129. 129.1.
Ay, 129.1.
And like 129.1.
Kule Tanzania ni mabilioni.
Ukiwa kule trillion, ukiwa kule Tanzania unanunua hata nusu ya bahari kule.
Kwa Tanzania. Pesa ndefu sana.
Nusu ya bahari.
Kwa sababu 129.1, alafu wameweka 1, yani 100,000, angalau hiyo ni ya kurudisha shukurani.
Na sijui hesabu alipigaje.
Hata nashangaa mwanzo hiyo 1 ya nini? Ama sijui labda ni ya kulipa wale marafiki wa karibu karibu, oya shika shika nini na nini.
We kwa mtazamo wako nadhani ni sawa ile hali ya Boniface Mwangi na mwanadada Agatha kuishtaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi nadhani kwao nadhani ni haki, kwa sababu of course unajua wao kama ni kweli walidhulumiwa, of course walituambia walidhulumiwa, walinajisiwa. Of course hiyo ni kesi kubwa sana duniani. Wajua,
Sodomy.
so jambo ndogo. Na kama umetendwa hicho, yani kama umefanywa kitu kama hicho, mwanzo sidhani kama hata kuna malipo, yani kuna pesa ambazo unaweza pewa ukasikia niko sawa. Sidhani kama kuna malipo yani ya kutosha, lakini mimi nadhani ni sawa bwana, wapate kitu, wapate mgao wao bwana. At least wajirudishie shukrani. Lakini still najua wataumia. Najua still bado kama ni kweli ile trauma haitaisha. Lakini nadhani wao wamefeel ni kitu ambacho wakipata ile hela watasikia angalau tutakuwa wako even, watakuwa wako sawa sawa na kitu kama ile. Lakini so me I think ni haki yao wapate kitu.
Watakuwa wamepata afueni.
Hata wangepata, kwa sababu hata wangepata kila mtu milioni 200 200 200 nadhani ingekuwa poa. Lakini pia at the end of the day, pia uhusiano wetu na Kenya na Tanzania najua kuna vile utayumba. Haitakuwa sifa nzuri, najua utayumba yumba.
Kwa njia moja au nyingine.
Kwa njia moja au nyingine, kwa sababu Wakenya siku Mtanzania atakuja huku Kenya afanywe jambo baya, najua atafanya hivyo hivyo.
Unajua uhusiano wa Kenya na Tanzania inaweza yumba pale ambapo mahakama itaamua hiyo kesi na kusema kuwa hawa jamaa inafaa wafidiwe this particular amount, kama ni 50 million, 130 whatever million, unaona.
Okay.
Sasa mahakama pale ambapo watakuwa wamepiga naitwaje, wamepigwa nyundo mezani na kusema kuwa tumeshatoa hukumu, hawa watu inafaa wafidiwe. Sasa hapo ndio unaona kama uhusiano wa Kenya na Tanzania inaweza yumba yumba.
Of course, ikifika hapo tu, yani ikisemekana hivyo ndio utajua kwamba utateseka. Wajua kama wajua vitu kama vile of course vinaonyesha kwamba sasa sisi Tanzania hawatakuwa mandugu tena na Kenya hatutakuwa mandugu tena. Of course itaonyesha hivyo kwamba so you guys mnasema sisi ni kama tuna beef, tuna vita, na vita havitaisha hivyo. Unaona kama kulikuwa kuna vita vya kucheza mziki wa Tanzania, play KE music, tuache kucheza mziki wa Tanzania sana. Unakumbuka kuna hiyo time ilikuwa imefika hivyo. So hii itakuja kuleta vita hivyo, tutaanza kupigana sisi kwa wenyewe, na by the way ukisafiri kule watakuwa wanakuhanda.
Lakini Shampuz, nikuulize, huwa kuna vita kati ya Kenya na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kweli, ama tu ni ile hali ya kutaniana?
Mimi nadhani ipo. Unajua mimi juzi, mimi nadhani ipo. Kama juzi wakati tunasafiri kule, naweza kuelezea kuna kisa ambacho kilitushtua sana. Tunasafiri alafu tumefika, tulikuwa tunasafiri na usafiri wa private, gari yetu ya Kenya. Kwa hiyo wale jamaa wakiona tu number plate tu imeandikwa tu K, wanajua ni kama umetoka ndio umetoka majuu. Yani wewe umekuja tayari una mihela nini na nini. Kwa hiyo
Umeleta mchongo.
umeleta mchongo. Na kuna sehemu tulifika, tulikuwa tuko watu sita hivi, tulikuwa tuko watu sita.
Ilikuwa ni wapi hapo? Vanga ama
Karibu kabla tufike Tanga, tushavuka boda, tushafika Lunga Lunga, tushavuka boda. Tunakaribia kufika Tanga, tuko katikati ya Tanga nadhani na Lunga Lunga na boda.
Ama Lushoto?
Hata sikumbuki sisi kuna jina fulani hivi, kwa inaitwa vipi? Kuna jina fulani hapa. Hata tulifika sehemu fulani tukakula nyama, wanakatakata nyama design fulani, yani aina nzuri, lakini kabla tufike pale tukakutana na mapolisi wakatusimamisha.
No. Do I say?
Sasa sisi hatuna noma, sisi ni wageni, sisi ni kama tukakubali, tukasimama, mapolisi wakasimama, wakatuangalia, wakafungua mlango, lazima wafungue mlango waangalie nini na nini. Nyinyi wa Kenya.
Unabeba nini?
Sasa mimi ndo nilikuwa nimekaa hapa kwa mlango hapa, kwa mlango ni van, tumefungua van, so mimi ndo nilikuwa nimekaa hapa kando hapa hivi.
No.
So wakaniangalia, vipi we bana, vipi shukeni bana, tunataka kuangalia nini? Nyinyi bana inaweza kuwa mnatembea, nyinyi ni wasanii, inaweza kuwa nyinyi mnatembea na madawa ya kulevya nini na nini. Unaelewa?
Wanawaambia hivyo?
Waona kitu ambacho hakikutufurahisha, kwa sababu wewe unatuangaliaje, unatuambiaje kitu kama hicho wakati sisi ni wageni tumetembea nchi yetu, alafu tutabebaje madawa na ni nchi ambayo hatuijui.
Serious.
Kwa hiyo wakatusimamisha mimi, nilikuwa na begi yangu ile ya kamera na laptop nini, wakaisearch.
Ah, by the way.
Kaniambia shuka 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 kwanza. Wakaisearch, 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 wananisearch nini mfuko. Wakaambia kila mmoja ashuke ashuke. You can imagine. Sasa cha kushangaza ama cha kuudhi, kama saa 8 usiku, saa 8 usiku hivi.
Ni saa ngapi? Saa 8 za usiku.
Usiku hivi.
Ah.
Wanatuambia Kila mmoja ashuke, akashuka na begi nyako naye, akashuka, wakaangalia gari, wanamulika polisi kama 8 hivi.
Mm.
Wanamulika kama kuna nini, wanaangalia mifuko. Sasa cha kushangaza ama cha kuudhi ni ilipofika wakati ambapo walianza kutuambia ati zile begi ziko kule juu, sasa tuzifungue.
Yeah.
Kwa sababu kule juu tulikuwa kuna kele tumefunga begi nyingi sana.
Oh.
Kila mmoja alikuwa na begi yake, briefcase, briefcase. Alafu kuna vile tulikuwa tumezifunga hivi.
Mm.
Tumezifunga vizuri, tumezifunga poa. Ilibidi tupande, wakatuambia tuteremshe zile begi one by one.
Mm.
Wasearch kila kitu kenye walituudhi sana. Ilibidi tufungue bagi zetu, tufungue bagi, waangalie na bagi zetu za manguo.
Mm.
Waliangalia bagi zote, ikabidi tena tulitumia kama masaa mawili hapo. Kwa hiyo ukienda polisi wakikuona wanakusimamisha.
Eh.
Nyinyi mnakaa mnakuleta maandamano huku. Nyinyi mnakuwa wakorofi sana. Nyinyi, kwa hiyo mimi naamini si ati kwamba tuna vita. Mimi naamini kwamba kuna kabifu fulani kwamba wakituona wanatuona sisi ni wajeuri sana. Wakija ni wajeuri tayari.
Sio kutaniana.
Sio kutaniana, wanaamini hivyo. Hata ukionekana na mtu akwambia, Mkenya wewe. Nyinyi naona mnatusi mpaka rais nyinyi. Nyinyi naona mnapiga mapolisi Kenya.
Mm.
Lakini sio kila mmoja. Unaelewa? Kwa hiyo kuna kabifu bifu fulani kwamba Wakenya hawaaminiki.
Si Wakenya wote wanafanya hivyo.
Mwanzo huaminiki. Hata mkiingia supermarket Wakenya hao.
Mm.
Wakenya. Kwa hivyo wanakaa makini.
Ah. Mm.
Ni kama ukiingia supermarket wanaambia yule jamaa wa CCTV, oya makinika sasa.
Eh.
Tunawana wametinga, wauni wametinga.
Wauni wamefika. Wauni wametinga.
So naamini kuna kabifu kabifu fulani kwamba Wakenya mnajiona sana nini, mnajigamba sana nini, Wakenya mnajiona ni wakale mpaka mnatusi polisi, mnatusi rais.
Mm. Mm. Naam.
Huku Tanzania hatufanyi kitu kama hiyo. Kwa hiyo kuna kabifu bifu fulani hivi.
Mm.
So but anyway, ni place poa, ni sehemu nzuri sana Tanzania of course ukienda watu wazuri of course, kuna na watu wa kawaida pia wengine ni wazuri, kunapendeza sana, watu wana adabu pia kule.
Jam. Mm.
So ni kuzuri, but kwa polisi kidogo wana hiyo nini, kwamba lazima tujue mna nini yani, unaona.
Ah. Mm. Okay.
But anyway, it's a nice country, it's a nice place. Da ni place poa, ndo nilienda na nini na nini. So yeah, na nitarudi pia.
Mm. Okay.
So sijasema hivyo wakuja wakaniambia niko pale kwa mpaka, hii video ni wewe ulisema, angalia hii video.
Utarudi eh? Mm.
Angalia. Tuambie. So anyway, it's a nice country, it's a nice place.
Ah.
Anyway, peace, yeah.
Mm. Watu wazuri sana.
Watu wazuri.
E bana, Professor Jay unamjua, unamsikia.
Namfahamu vizuri.
Jamaa amepata tuzo inaitwa Bongo Flava Lifetime Achievement in Music, na ameandika kwenye kurasa wake wa Facebook. Amesema Mungu ni mwema sana. Jana tarehe 16 Julai nimefanikiwa kupokea tuzo yangu ya kimataifa ya Lifetime Achievement in Music Bongo Flava kutoka Hollywood and African Prestigious Award, Hapa Awards, katika ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA jijini Dar es Salaam.
Okay. Au sio?
Makabidhiano hayo yaliongozwa na mkurugenzi wa ukuzaji sanaa wa BASATA Bwana Edward Buganga aliyenikabidhi kwa niaba ya katibu mtendaji wa BASATA Daktari Kedmon Mapana.
Aha. Edward Buganga.
Shukrani za kipekee kwa waandaji wa tuzo hizi za Hap Awards, mashabiki na wadau wangu wote kwa kunipa heshima hii kubwa ya kipekee sana kwangu. Pia nashukuru sana serikali kupitia BASATA kwa kuwezesha jambo hili kubwa kufanyika, kwani tuzo hii sio tu imeniheshimisha tu mimi peke yangu, bali ni heshima kubwa sana kwa tasnia kunradhi ya mziki na taifa langu zima kwa ujumla, na imenipa nguvu zaidi ya kuendelea kufanya vema na kujipanga vizuri kwa mambo makubwa zaidi. Asanteni sana wote na Mungu awabariki sana. Akaandika Mikumi stand up. Maskani ni Kimara.
Kimara. Aha.
Alafu akaweka emoji za fire.
Au sio? Nice bana.
Amepata awards, eh? Professor J.
Nimepata Professor Jay.
Naam.
Bana, of course, one of the biggest inspiration sana kwa wasanii wengi sana.
Heavyweight MC.
Ule ni achana naye ule. Ule hata nyimbo zake zile haziwezi isha.
Haziishi.
One of the biggest inspiration of course kwa dunia tuseme. Kwa dunia na kwanza East Africa, kwa watu ambao wanapenda, ambao wanafanya muziki na nini na nini.
Naam.
Na mimi ni jamaa amekuwa inspiration kubwa sana. Na amenyamaza sana, alikuwa ametulia.
Amenyamaza sana.
Nadhani baada ya yale maradhi yake nadhani alibidi ametulia kidogo kwa muda, sio?
Aha. Ya, na unajua jamaa ni kama anajutia matumizi ya vileo.
Pombe hiyo.
Kwa maana anasema laiti angalijua angetumia vileo kwenye maisha yake.
Yaani kama angejua hangewahi tumia pombe ama nini ama vileo vyovyote yani.
Angewahi tumia pombe.
Aha. Unaamini huenda unataka kusema labda ndio moja hapo ya sababu ambayo imemtatizia pia maradhi yake, kwa sababu kuna time amegonjeka vibaya sana na figo.
Maybe. Yeah, alikuwa na shida ya figo.
Nadhani pia figo hizo vitu huwa zina affect pia figo.
Kwa ajili unajua pombe huwa inaathiri figo na maini.
Figo na maini. Kuna watu wanasema, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hawezi acha kunywa pombe kwa sababu akienda mbinguni Mungu haangalii figo ama maini, anaangalia moyo.
Aha. Alafu wengine pia wanasema kuwa anywe pombe ama asinywe pombe bado atakufa tu.
Au sio? Of course seti na ujuzi mkubwa sana wa pombe, lakini naamini kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakunywa pombe lakini unasikia ukitaka kulewa mpaka sijui ukule vizuri na nini. So unakuta kuna watu ambao wanalewa tu lakini hawali vyakula vinavyostahili. Unasikia kuna mtu anakuambia mimi nataka nipige nyama choma kabla sijaanza kufanya nini na nini, lakini nadhani hivyo hivyo bado itakuadhiri. So mara mingi pombe mimi naamini inaleta mambo mengi sana. Inaleta sababu nyingi sana za maradhi mengi sana. So na kama ni kitu ambacho kimeandikwa kwamba kitaathiri figo zako, kitaathiri maini yako, mbona tukikunywa ni kama sigara. Sigara mwanzo sigara imechorwa hata kaburi kabisa, alafu wewe unakunywa. Mimi huogopa sana
Alafu pia wameandika pale, wamesema onyo la Wizara ya Afya, uvutaji wa sigara unadhuru afya.
kabisa. Tena wanakuchorea kama hujui kusoma, useme hujui kusoma, wanakuchorea kabisa sanduku kwamba nikikunywa hii nitaenda pale kwa ile. So mimi I mean, hata kama watu wanasema kwamba bado tutakufa sisi sote, lakini nadhani mara mingi huwa tunaharakisha pia na tunavuta magonjwa pia.
No.
So I think nadhani pia ukisikia profesa akisema ana regret,
Anajutia.
mimi naamini kama unakunywa pombe leo, hata kama hujui kama ni pombe ilisababisha, mimi naamini unaweza acha tu. Mimi naacha. Nikiona kitu kama hicho, kama nilikuwa nalewa ningeacha. Haki ya Mungu, mimi naogopa sana kula kitu ambacho najua kina madhara madhara, hata kama sijui vizuri, yani najua kina madhara mwisho wa siku. Mimi si mind, yani sipendi, naacha tu. Acha tupige maji nini, hata soda zenyewe unasikia sio nzuri, lakini tunakunywa, lakini sio kwa sana.
Yeah.
Lakini maji, acha tukunywe maji sana. Kama unavyokunywa maji, ishara nzuri hiyo.
Yeah, okay. Nakusikia mzee.